إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni Kazembe Traditional Medicine Clinic. Walilahi alhamdu, tunamshukuru Mungu kwamba Kazembe Traditional Medicine Clinic tumekuwa tukitoa elimu kuhusiana na magonjwa, sababu za magonjwa, dalili za magonjwa na tiba. Tumekuwa mfululizo wa vipindi vyetu tukitoa elimu juu ya mambo ya primary reproductive health education, elimu ya msingi ya afya, uzazi na magonjwa. Kazembe Traditional Medicine Clinic tumekuwa tukielezea tiba ambayo tiba hii ina mafundisho sahihi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam tulielezea safari katika safari ya Isra wal Miraji, tukatoa elimu kuhusiana na safari nzima ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoingia Baitul Muqaddas, tukatoa elimu juu ya pale alipomfunga Buraku, tukatoa elimu juu ya pale alipowaswalisha mitume, tukatoa elimu juu ya pale alipoanzia safari ya kwenda katika arshi ya Allah, mbingu ya saba. Lakini kubwa zaidi tukamwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam na safari ya kihistoria ya kutoka katika mbingu ya saba kurejea katika ardhi ya Allah na elimu ya tiba aliyopewa na kuhusiwa na malaika wakimuhusia na kumwambia, ya Rasulallah, tunakuhusia kuhusia umati wako kufanya hijama. Watu wengi sana wamejaribu kutoa maelezo ya kwamba hawaielewi nini hijama. Neno hijama ni katika lugha ya Kiarabu, lakini Kiswahili tunasema kupiga chuku. Waarabu wanasema hijama, Kiswahili kupiga chuku. Wasomali wanasema tobin, watu wa Musoma wanasema kununa. Blood cupping ni kutoa damu chafu katika mishipa ya damu. Mwanadamu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba katika ukamilifu alioumbiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanadamu ana mizunguko ya damu katika mengandi 144 katika mifumo 12. Lakini kila mizunguko ile inapokuwa inaenda, huwa kuna baadhi ya matabaka ya athari katika mwili wa mwanadamu. Unaweza ukawa umepata accident au umeanguka, mishipa midogo midogo ile kapirale huwa inapasuka, na inapopasuka huwa inavia damu nje ya mishipa ya damu na kusababisha mawasiliano kutoka nafsi moja kwenda nyingine yakawa weak, na hali hizi huwa zinasababisha maumivu ya viungo. Hijama ina sehemu kubwa sana ya kuwatibia watu wenye maumivu ya viungo, arthritis. Hijama ina matatizo, ina sehemu kubwa sana hijama ya kuwatibia watu wenye matatizo ya neuralgia, ususuavu wa mishipa ya fahamu. Hijama ina sehemu kubwa sana ya kuwatibia watu wenye matatizo ya gout. Hijama ina sehemu kubwa sana ya kuwatibia watu wenye matatizo ya rheumatism. Hijama ina sehemu kubwa sana ya kuwatibia watu wenye matatizo ya bone hyperplasia na kupelekea uzalishaji wa grease kuwa chini. Hijama ina sehemu kubwa sana ya mafanikio ya kuwatibia watu wenye matatizo ya left ventricle infarction pump power, chemba ya kushoto ya moyo kushindwa kusukuma damu ya kutosha kuingia kwenye bode na kupelekea tatizo la HBP, high blood pressure, ongezeko kubwa sana la magonjwa ya moyo. Na tuligusa katika matabaka ya vitu ambavyo sababu ya watu wengi kupata magonjwa ya moyo ikiwemo ulevi uliokithiri, ikiwemo ulaji mbovu, chumvi za ziada. Mtu anachukua chakula kina chumvi, anachukua chumvi ya ziada anaweka. Anapoweka ile chumvi ya ziada, anapokuwa anakula chumvi ya ziada kwa wingi, huwa inazalisha majimaji ya ziada na kutengeneza kuziba baadhi ya mishipa inayosafirisha damu. Na watu wengi wamekuwa wanatengeneza thrombosis, mgando wa mafuta katika chembe ya kushoto ya moyo, na moyo kushindwa kusukuma damu ya kutosha kuingia kwenye bode na kupelekea tatizo la left ventricle infarction pump power na magonjwa ya HBP, high blood pressure, kuwa ni ongezeko kubwa katika jamii iliyotuzunguka. Hijama Ni katika tiba bora. Tumejaribu kufanya research kwa mtu ambaye ana tatizo kubwa sana la magonjwa ya moyo na kupelekea kwamba muda mwingi presha yake inakuwa iko juu, haishuki. Anapofanyiwa hijama, basi walillahi alhamdu, huwa tunatoa damu chafu iliyoganda katika mishipa ya damu na kusababisha mizunguko ya damu kwenda kwa namba. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa elimu kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesisitiza wanadamu tujitibie kwa kufanya tiba hii ya hijama, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa zawadi ya tiba hii mbinguni. Na tiba hii ukiangalia wa Korea, ukiangalia wa Japani, ukiangalia wa China, wameigeuza kuwa ni ibada. Kila Mjapani, kila Mkorea, kila Mchina, kila mwaka anafanya hijama mara moja, na imekuwa ni sehemu ya afya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayefanya hijama kwa mwaka mara tatu hana shida ya kumwona daktari, Mwenyezi Mungu atamwepusha na magonjwa makubwa, kwa sababu hijama ni tiba, hijama ni kinga, hijama ni ponyo, katika Memgandi 144 katika mifumo 12. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, enyi waja wa Allah, tiba bora mtakayojitibia kwenu nyinyi ni kufanya hijama. Na hijama ina ushahidi katika kitabu cha Ibn Sina Al-Kanun fi Tiba, ameelezea faida nyingi sana za kufanya hijama. Hijama huwatibu watu wenye matatizo ya macho kwa kufanya point, watu wenye tatizo la presha ya macho, watu wenye matatizo ya ukungu katika macho. Haya macho sio yanayoona, macho ni kamera. Yanapopiga picha yanapeleka taarifa katika tezi kuu pituitary gland na kurejesha taarifa ya uhalisia. Sasa mtu anapoathirika na kutengenezeka mafuta katika mishipa inayosafirisha taarifa ya kuleta muono uliokuwa na uhalisia kwa kupiga picha inakuwa weak na mtu akapoteza nuru. Watu wengi wamegundua kwamba matatizo haya ukienda kupimwa ukaambiwa una ukungu, utapewa miwani ya lenzi. Kazi ya miwani ya lenzi ni kuvuta kwa nguvu taarifa kutoka katika tezi kuu na kuzirejesha. Sasa sio suluhisho. Tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa kuwashauri watu wenye matatizo ya taarifa za macho kuwa weak kwa kufanya hijama za point za glass 3 kwa kila jicho na mtu akafunguka. Kwa hiyo hijama kwa watu wenye matatizo ya kupoteza kumbukumbu sana anapofanyiwa hijama za kichwa, hijama kwa mtu mwenye tatizo la kukosa usingizi kabisa anapofanyiwa hijama hurejesha hali ya kupata usingizi. Hijama kwa mtu mwenye matatizo ya maumivu sana ya kichwa mara kwa mara, na si ikawa ni sababu ya maumivu yakawa ni sehemu ya kusababishwa labda na malaria, sehemu ya kusababishwa na urinary tract infection UTI, sehemu ya kusababishwa na high blood pressure. Hijama hii inafanyika kwa mishipa ya kichwa na kuifungua mishipa ya kichwa. Anaweza akaja mtu anaumwa sana kichwa, halali hanywi, analia. Ukiitafuta mishipa ile ukaifanyia hijama, mtu huyu huwa anafunguka na kuwa tumeondoa maumivu ya kichwa ambayo yamekuwa ni sehemu kubwa ya madhara katika mwili wake. Hijama kwa watu wenye matatizo ya maumivu ya kifua ya muda mrefu. Hijama husafisha damu kwa watu wenye matatizo ya allergy. Hijama kwa watu wenye matatizo ya michafuko ya damu ikapelekea miwasho ya muda mrefu, mabaka na majipu ya mara kwa mara. Anapofanyiwa hijama huwa hutoa damu chafu na damu yake ikasafishika, akawa ni mtu ambaye akaondokana na maradhi hayo ya ngozi. Hijama kwa watu wenye matatizo ya disk, ima kufinya, ima kusagika, ima kufinya, ima kusagika au kucheza. Hijama inarejesha hizi diski kurejea katika hali ya kawaida. Mara kadhaa wamekuja watu wenye matatizo makubwa sana, na alhamdulillah tunamshukuru Mungu kwamba pale walipofanyiwa hijama imekuwa ni sehemu kubwa ya kumaliza matatizo yao. Lakini hijama kwa magonjwa ya spiritual case, magonjwa ya kunasibiwa na masu shaitani, inna shaitana yajri min ad-dam, hakika hawa mashetani wanapita katika mapito ya damu ya wanadamu. Wako wengine wanaotengeneza makazi. Mtu aliyokumbwa na shetani wa kijini akatengeneza makazi yake katika mwili, anapofanyiwa hijama mtu huyu huwa ni sehemu ya kumfungua na kupata ponyo. Kwa hiyo tunaiangalia hijama ni kama service ya mwili wa mwanadamu.
Na kushaurini sana katika vitu tulivyofanikiwa sana kutokana na maradhi mengi sana ni kufanya hijama. Kwa hiyo ndugu zangu, maumivu ya viungo na maumivu mbalimbali yanatibika kwa kufanya hijama, hususan kwa watu walio paralyze wakawa tayari kwamba wanapoteza uwezo, kutetemeka, lakini bado vile vile matatizo ya stroke yanatibika kwa kufanya hijama na mtu akakaa vizuri. Wapenzi wasikilizaji, ni Alhaji Dr. Kazembe kupitia nambari 0767 46 78 52, 0767 46 78 52. Alhaji Dr. Kazembe, tumekuwa tukiendesha programu hii na nimeitolea ufafanuzi wa kina baada ya safari yangu ya kwenda Jordan, Israel, Palestine. Nilivyoingia katika Baitul Muqaddas ndipo nilipopata kina kirefu kuielewa faida kubwa ya kufanya hijama. Ni Kazembe Traditional Medicine Clinic, tulikuwa tunaelezea faida ya tiba ya hijama, zawadi ambayo aliyopewa mbinguni wakati akiporomoka kurejea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi wasikilizaji, kwamba leo naishia hapa. Ndugu yenu Alhaji Dr. Kazembe, tumekuwa tukiendesha huduma mbalimbali za matibabu kwa watu wenye matatizo ya magonjwa ya moyo, kwa watu wenye matatizo ya figo, kwa watu wenye matatizo ya bandama, kwa watu wenye matatizo uwezo mdogo wa kuhimili tendo la ndoa, watu wenye magonjwa ya presha ya macho, watu wenye magonjwa ya ngozi, watu wenye matatizo ya sukari ya kupanda na kushuka. Kazembe Traditional Medicine Clinic tunapatikana katika jiji la Mwanza kupitia nambari 0767 46 78 52, 0767 46 78 52. Ndugu yenu Alhaji Dr. Muhammad Kazembe Sakhera, na kushukuruni sana kunifuatilia na kunisikiliza. Vipindi vijazo tutaelezea tiba ya kujitibia kupitia maji ya Zamzam kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.